Ratiba ni ngumu kwa upande wetu, na sisi wala hatuna cha kuwadai wachezaji wetu na wala hatuna kinyongo chochote.
Wakitoka kwake nitakuja mimi kuwajiua. Ndio.
Matokeo tumeyapokea, kilichobaki hapa tunawaza tarehe 15 tu, hatuna mawazo mawili mawili.
Lakini kabla ya kufika tarehe 15, leo tunaona mwalimu alijaribu kufanya rotation, akamwanzisha Duchu, Valentino Nouma, haijasaidia katika mchezo wa leo.
Yes, wachezaji wote wamechoka. Unaweza kuangalia namna gani ambavyo Simba imeweza kucheza kwenye mechi zake zote mpaka kufika hapa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kiukweli, yani nina amani ya moyo. Katika yani leo ndio siku pekee ambayo nimefungwa na nina amani.
Umefurahi?
Yes, yani kutoka kwenye moyo wangu. Yeah, yani nimefungwa na sina lawama na yeyote yule.
Na hauna lawama na mchezaji yoyote?
Hata lile boko la Chemaloni japokuwa huwa anatoaga maboko mara nyingi, lakini kwa leo ni sawa tu. Yeah.
Ndio, wanasema bwana uwanja huu kama mmekuwa hamna bahati nao, mara mwisho Chasambi alirudisha kwake, leo na hatua ya nusu fainali mmefungwa.
Nafikiri leo hata tungeenda kucheza kwenye maji. Hata tungecheza kwenye maji leo tungefungwa tu.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi mimi naelewa ni kwa nini tumepoteza. Naelewa namna ambavyo wachezaji wametumika kwa muda mrefu. Sasa hivi wanarudi majumbani, wana relax, wanatulia, wanasubiri tarehe 15 mwezi wa 6.
Wamesema hawachezi, vipi wacheze? Wanauliza, wametuma message hapa.
Wao wataangalia kwa namna yao, walete timu au wasilete, ila sisi tunachojua tunaiwaza tarehe 15. Yaani hatuna mawazo mawili mawili, tunaiwaza tarehe 15 basi.
Sasa 15 manake katika huu mchezo manake ndio unatoa taswira kuelekea katika ule mchezo.
Sawa.
Haikutishi hichi ambacho kimetokea?
Sawa, sawa. Tumefungwa hapa leo.
Waje.
Waje tu. Sisi tumefungwa jamani.
Ndio.
Waje, walete timu.
Waje. Mmelikuwa
Sisi timu yetu ni ya kawaida. Tunajenga timu na ndio maana tumefungwa. Kuna shida?
Bwana Mziwanda, mmeukosa ubingwa wa Afrika, lakini pia ni kombe la pili hili mnapoteza.
Mnajenga timu.
Unadhani kuna hiyo morali sasa ya kuzipambania michezo mingine iliyosalia?
Kwanza mchezo pekee ambao tunausubiri na tunaugwadu nao ni wa tarehe 15.
15.
Yes. Mechi ambazo zimebaki ni tatu. Sisi na wao au wao na sisi, alafu tunacheza na Kagera Sugar na Ken Gold.
Na Ken Gold.
Yes. Kwa hiyo binafsi ninaamini tarehe 15 tukitimiza ule ubaya ubwela wetu, hizi mechi mbili zilizobaki ni kama kumpa uji mgonjwa.
Sasa hivi wanasema na wenyewe wanawataka tena, wanataka muende mkacheze Zanzibar.
Hiyo hapo ndo tunapopataka sisi. Wamesema hawasemi tena tunacheza, hatuchezi.
Wanataka mechi kacheze Zanzibar sasa.
Sasa kwa nini mechi ichezwe Zanzibar wakati uwanja wa Taifa huko ni kuko
Kule kule.
Masharti yao inabidi muyatimize wao.
wakina nani? Wao wakina nani bwana?
Alafu taifa kule si unafanyia marekebisho na wao ndio wenyeji.
Kuruka. Wao wana uwezo. Basi popote, hata akisema tushuke pale baharini tukipiga fresh. Hata hapa hapa.
Nilikuwa nasoma sehemu wanasema sasa hivi sasa ndo timu yenu ya Simba inaanza kujionyesha uhalisia wake kwa sababu ushirikisho mmetolewa, hapa mmetolewa, ligi kuu mnaikosa.
Naomba tu niwakumbushe. Kwanza Simba Sports ipo inajenga timu yake. Imefika fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Sijui umeelewa?
Ndio.
Na Simba imefika pale. Unajua kuna wakati huyu Fadlu inabidi nyinyi mumchunguze. Ehe, huyu kocha Fadlu anabidi achunguzwe. Kuna vitu anatoka nje. Sisi tulimkabidhi timu yetu ikiwa ni mpya. Mavambo amjui Aua, Aua amjui Kamara, wala Kamara amjui Shabalala. Mashaka mashaka na shanga shanga tu. Tukamwambia baba, hii timu Omari Omari haelewi. Sijui unanielewa? Baba sikiliza, hii timu sisi tunataka tuifike nusu fainali kwa sababu tupo kwenye matengenezo. Huyu baba akaipeleka fainali. Kwa hiyo kuna namna mnabidi mumchunguze. Sasa anabidi achunguze, muandae idara husika kwamba imekuwaje sisi tumempa timu. Tukamwambia ishia nusu fainali baba, akaipeleka fainali.
Finali.
Hayo ni makosa.
Na medali kachukua.
Na medali kachukua. Umeona huyu baba alivyokuwa ananongwa? Ehe. Kwa hiyo na tarehe 15 sasa. Sijui lakini.
Kuna jambo.
Ila mimi ninaamini wale jamaa. Si wameona matokeo, tumefungwa.
Ndio.
Waje. Tumefungwa.
Tumewafunga ili wasitukimbie.
Shida iko wapi? Waambieni waje. Sisi tumekubali kufungwa. Waambieni wao waje.
Na nimesikia za chini chini eti kuna watu wameanza kumtabiria kocha Fadlu Davids pengine akamaliza msimu vibaya.
Sasa huo utabiri ulianza muda. Walisimama wakaleta na rekodi wakasema Fadlu ameishusha timu sijui South Africa kaishusha daraja huko. Sisi tukasema haya.
Kwa hiyo mimi wala huo utabiri, si utabiri kama utabiri wa hali ya hewa tu. Wewe ukiamua mwenyewe unaweza kutabiri. Wamekuwa wazee tambi tambi hao. Walete tu timu tarehe 15. Sisi tumerelax, tumetulia, watatukuta.
Watawakuta.
Na sisi hatuna shida yoyote. Tupo tunawasubiri.
Yaani haogopwi mtu.
Sasa tunamuogopa. Alafu mbona wao wana advantage jamani, si ndio? Sisi tumetoka kufunga. Ndio? Wachezaji wetu wamechoka, kama vile umemwona Ngoma alikuwa leo hayupo mchezoni. Leo Kamara mwenyewe haelewi, umenielewa?
Salim.
Alisalimu haelewi, umenielewa vizuri? Huyo aua anarukaruka tu. Wewe maana hiyo maana watu wamechoka. Watu wamechoka, kwa hiyo wao wakija tarehe 15 pia wanaweza kutufunga. Waambieni waje tu.
Watawakuta na nyinyi mmechoka pia mashabiki, manake mmekuwa na msimu mrefu hapa.
Usimalize kodi yote, utafukuzwa kwenye nyumba. Ila waambieni tu waje, tumefungwa leo 3. Wewe uogopi? 3-1. Wewe una mashaka?
Lakini Kay, kipindi cha kwanza mapema sana ulitafakari, ulikaa pale nilikuona. Ulikuwa unatafakari nini?
Nilikuwa natafakari magoli yasiyo tu mengi basi.
Au ulikuwa unawaza Manyara mbali da?
Natoka no. Siku ambayo nilitolewa draw kwenye huu uwanja ndio siku leo napiga Kiingereza. To be honest, sijui nimepatia. Yaani kwenye moyo wangu sina hata chembe ya huzuni. Ile siku tunatoa draw na Fountain nilishindwa hata kula. Leo naenda kupiga pilau pale safi, nyama, kuku na wala nani analaumiwa?
Na wala hauwalaumu wachezaji.
Wewe utakuwa na roho mbaya, kwani wale ni maroboti? Si ni wachezaji wana moyo, wanatumia nyama. Unamlaumu? Haya tuambie wewe kwa mfano sasa, wewe utamlaumu nani? Si hakuna. Unamlaumu nani?
Wamecheza kwa nafasi yao.
Yes, wamecheza kwa nafasi yao, wamepoteza. Tunawapongeza Singida Black Star, wametufunga na tumefurahi.
Sawa.
Shukrani sana mwanangu.
Asante mwanangu.
Tutakutafuta baadaye bwana.
Haina noma.
Angalia wapi fainali ya UEFA.
Nipo na siondoki leo ili ujue kwamba tumefurahi, tunalala. Kesho mapema.
Jonathan Sowah, itakuwa ni haramu kumaliza haya mazungumzo bila kuzungumzia Jonathan Sowah.
Ndio.
Jonathan Sowah leo amecheza akiwa na headache.
Anaumwa.
Mgonjwa. Jonathan Sowah amekuja kujibu kwa vitendo uwanjani kwamba mimi uwezo wa kufunga mechi yoyote ninao. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamtupia makopo, wale ambao walikuwa wanamdhihaki, hili goli la Jonathan Sowah ni zawadi yao.
Wanasema ni damu ndogo.
Mashabiki wale ambao hawana adabu, wahuni, na katika mpira wetu hatutaki watu wahuni ambao wanafanya vitendo ambavyo haviruhusiwi viwanjani. Goli la Jonathan Sowah ni zawadi yao kuwaambia kwamba waache tabia ambazo hazifai, na huyu ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa, mwenye uwezo wa kushinda kokote. Kwa hiyo amecheza akiwa na headache, lakini kama angekuwa hana headache, zile tatu za Dar es Salaam zilizoshindikana alikuwa anakuja kuzimaliza hii leo. Lakini tunamshukuru Jonathan Sowah ametia goli moja, alafu Emmanuel Keyekeh ambaye ni pasta, anayesomea upasta,
Kwa hiyo manake Masanza wanamaanisha kwamba Sowah amefunga mbele ya mabeki dhaifu.
Anasomea upasta.
amefunga magoli. Ndugu yangu wewe bwana, usinitafutie maneno bwana. Haya magoli mawili ya Keyekeh yana upako mtakatifu. Kwa hiyo nitaka niseme kuhusu hilo, na baada ya mechi kuisha Sowah amepona.
Yuko sawa kabisa.
Alhamdulillah, afya yake njema kabisa. Ndugu zangu, tukutane finali, au sio?